Ni baba anayotimiza majukumu yangu kwenye familia yangu. Kwa hiyo yoyote yule atakayeingia kwenye maya yangu na kutaka kuchukua utawala wangu, mimi sitokuwa tayari hata punje kuona utawala wangu unanitoka kwenye mikono yangu niliyotengeneza mimi.
Kwenye maisha ya ndoa kuna maigizo, niwaambie.
Kijana, ya tumekuita hapa ili kupata ushirikiano wako na tuweze kukusaidia kwa sababu kakako amefariki kwenye kifo cha kutatanisha sana, na vile vile pale nyumbani kwenu CCTV kamera zilikuwa zimezimwa. Na kwa nini zilizimwa?
Ndio, nakumbuka vizuri. Kakaangu mimi alikuwa anapiga gitaa, alikuwa yuko kwenye mazoezi, akatuita mimi na mdogo wangu wa kike. Kakaangu alikuwa hapendi tutoke nje. Kakaangu alituambia leo ni siku ya kwenda kuenjoy, akatuambia tutoke. Tulitoka mimi na mdogo wangu na dereva mmoja, na kabla ya kutoka aliniambia nizime CCTV kamera zote.
Kwa hiyo unataka kuniambia kipindi ambacho mnaondoka pale nyumbani mlimwacha peke yake?
Peke yake kabisa. Kakaangu mara nyingi alikuwa
Ah, basi basi, pole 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 pole. Kwa hiyo mlivyorudi, nyinyi mrudi saa ngapi?
saa 4.
Za usiku.
Ndio.
Mlivyorudi ndio mkapata.
Tulimkuta kaka yetu amelala chini.
Kwa hiyo unataka kuniambia nyinyi ndio mlimpeleka hospitali?
Tuwapigia watu huduma ya kwanza na polisi wakawa wamefika.
Ya, na kwa hiyo kaka yako rafiki zake alikuwa ni marafiki zake alikuwa ni kina nani labda ambao kuja nyumbani pale kuwatembelea?
Mimi kakaangu mara nyingi alikuwa yuko busy na kazi zake. Mara nyingi ni kazini kwake na nyumbani.
Ya, kuna kitu umeniambia hapo kwamba alikuwa anapenda sana kuwazuia msitoke kwenda nje. Ilikuwaje siku ile akawaruhusu mkaondoka?
Sifahamu. Toka tumetoka chuo hajawahi kuturuhusu kwa sababu ya wasifu aliokuwa nao. Kwa hiyo sifahamu kimkuta nini alikuwa na ugomvi na mtu yoyote.
Haujai kuona mtu yoyote ana mashaka na kaka yako kwenye biashara, kwenye masuala ya muziki wake huo? Kijana, tuliza pressure. Uko mikono sahihi. Naomba unieleze vizuri ili tuweze kusaidiana vizuri. Fanije?
Yeah. Nafikiri mheshimiwa, nafikiri tumesha maliza kwenye vipimo. Yeah, nafikiri sasa twende ofisini kakupe majibu ya vipimo. Yeah. Yeah. Fikiri sasa ripoti yote iko hapa. Yeah, nafikiri unaweza.
Okay, asante.
Yeah.
Sasa mheshimiwa, ya kwa kutokana na vipimo tulivyochukua, hatujaweza kukuta ushahidi wa kuonekana au ushahidi wa fingerprint, bali katika vipimo vyote tulivyofanya jopo lote la madaktari tumegundua kwamba ameuawa kwa sumu. Tena sumu iliyotumika ni sumu moja kali sana na ni sumu ya gharama. Manake basi aliyehusika na mauaji haya ni mtu ambaye kidogo ana uwezo sana. Ni sumu ambayo inajulikana kwa jina la Ricin. Ni sumu ambayo inashambulia mfumo na inaenda mpaka kwenye maini, figo. Kwa hiyo mtu aliyetumia ni mtaalamu sana upande wa sumu, maana ukiitumia vibaya hata mtumiaji inaweza itakuathiri na kusababishia kifo.
Lakini dokta, mara ya kwanza kipindi unafanya uchunguzi umeniambia bwana kama ameuliwa kwenye njia tofauti na ambayo sasa unaniambia sasa na hii ya sasa hivi sielewi dokta. Au kuna nini hapa katikati?
Hapana. Kwa hii ni baada ya uchunguzi wa jopo zima la madaktari wetu na tumeweza kupata huo ushahidi.
Lakini dokta, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hii dawa Tanzania hapa haipatikani mpaka nje za nchi?
Yeah, ni sumu ambayo haipatikani kirahisi Tanzania na ni sumu ambayo inapatikana kwa uchache sana. Ndio maana pia nimekuambia kwamba mtu aliyetumia anajiweza kifedha.
Lakini dokta, wewe kwenye utaalamu wako unaweza kuwa unafahamu haya mambo yanaweza kufanyika na nani au mhusika.
Sisi tunacho shughulika nacho ni kuangalia tatizo la marehemu, chanzo na sababu. Kwa hivyo vitu vingine itabidi tuachie nyie uchunguzi muweze kuchunguza kama nani mhusika.
Naomba nikuulize kitu kimoja. Kipindi huyu marehemu anakuja alikuwa ameshafariki au alikuwa hajafariki?
Tumempokea marehemu akiwa tayari ameshafariki.
Na nani alimleta?
Aletwa na ndugu zake.
Okay. Ndugu zake unaweza kuwafahamu?
Waliomleta tu wakifika tunawafahamu na wafahamu nikiwaona. Kwa hiyo alikuwa kiume na wa kike.
Jinsia gani?
Ya, nafikiri walipomleta walijitambulisha kuwa ni ndugu zake. Kwa sisi tulichofanya kama hospitali ni kumpokea na kumhifadhi na kufanya uchunguzi wa vipimo na kupata majibu haya ambayo nimekuwakilishia hapa.
Okay, kipindi wanamleta sasa nakuuliza, au ndugu zake walikuwa ni jinsia gani?
Walikuwa ni wa kiume wawili na wa kike walikuwa wawili, lakini katika kuhoji ili tunapopokea mgonjwa, kwa hiyo aliweza kutoa taarifa ni mmoja ambaye ni wa kiume kwamba ni kakake.
Na mpaka sasa wameshapata taarifa kama ndugu amefariki?
Ya, taarifa wanazo, maana tayari walipomleta hapa tumemwangalia kwa ameshafariki na tukawapa taarifa.
Ya, na hizi siku ambazo amefariki hakuna mtu yoyote aliyekuja kujitambulisha kama ndugu yake, rafiki yake, mtu wake wa karibu, tofauti na wale waliomleta siku ile.
Mpaka sasa hivi hakuna mtu ambaye ameshafika kwa ajili ya kujitambulisha au kuuliza chochote kile.
Okay. Dokta, mimi sasa nikutakia siku njema, nikuache sasa ndio. Kwa mahojiano mengine tutazidi kutafutana. Nafikiri ni rafiki yangu sana. Tumefanya kazi muda mwingi mimi na wewe. Dokta, nakuamini. Kwa hiyo naomba chochote kile ambacho kitaendelea utanijulisha.
Okay, haina shida, unakaribishwa.
Kuwa na amani.
Be free anytime, unakaribishwa kwa shida yote ile, na ukihitaji msaada wangu nipo kwa ajili yako.
Have a nice day.
Okay, nice.
Unajua mume wangu leo umeacha ile yenyewe ya matumizi ndogo, nikamwambia tu ile niapike kinachowezekana. Lakini samahani.
Chakula gani hicho mwanamke? Hivi siku hizi umebadilisha utaratibu wa kunipikia chakula cha mwanamume?
Lakini mume wangu, si nimekwambia kwamba leo umeacha pesa ya matumizi ndogo ndio maana nimepika.
Kwa hiyo pesa na chumvi kuzidi kwenye chakula vinaendana vipi hapo? Wewe pesa sikuachie. Ni mara ngapi nakuachia pesa ya kutosha lakini mapishi ni yale yale ya siku zote? Kwa hiyo mpikie chakula cha kipumbavu hiki. Hivi wewe mwanamke wa aina gani? Mwanamke usiyojua thamani ya mwanamume.
Lakini mume wangu, mimi shida yangu ni nini?
Oh.
Chakula hiki mbona kiko tu sawa mume wangu jamani? Mbona kiko sawa?
Kwa hiyo nikiongea uniamini mpaka uthibitishe mwenyewe.
Lakini mume wangu, mbona chakula kiko sawa? Mume wangu.
Kula peke yako.
Mume wangu. Ellen! Ellen!
Be.
Sasa mambo gani hayo unafanya? Eh? Mume wangu analalamika mchumvi imezidi. Lakini nikileta chakula naona kiko sawa tu. Sijui kapatwa na nini huyu. Hebu na wewe nisaidie jamani. Hiki chakula kina shida yoyote ile ni jamani. Mume wangu leo amepatwa na nini?
Lakini madam, mbona napikaga kama ninavyopikaga? Mimi sijakosea kupika.
Sielewi amepatwa na nini, yani kawa mkali. Mimi ni kila chakula naona kiko sawa.
Kwa hiyo wewe mwanamke nikizungumza na unazungumza unapata pa kusemea, si ndivyo? Kwa hiyo hutaki kuniheshimu wewe. Kwa hiyo nikikusemea na unapata pa kusemea. Sasa nikwambie kitu kimoja. Mimi upumbavu na ujinga ndio waga sipendi. Sasa basi, naonekana huyu binti ndo anaokutia kiburi na jeuri, usizingatie itikadi za ndoa.
Hapana mume wangu, mbona mimi sijaona tatizo lolote.
Bosi samahani, mimi ndo nimepika, naomba unisamehe.
Kwa hiyo siku hizi wewe ndio mke wangu sasa. Unaotakiwa kunipangia kwamba naomba nikusamehe. Si ndivyo? Huyu ndo anatakiwa asimamie misingi yangu mimi, sio wewe. Kwanza wewe binti unaniambia shilingi ngapi?
Mume wangu.
Siongee na wewe.
Lakini unafika
Wewe. Nitakupiga piga, nitakufinyanga. Unaniambia shilingi ngapi?
Bosi, tusifike huko. Mimi nitakuwa napika vizuri bosi wangu, nisamehe tu.
Sikiliza nikwambie binti. Nataka uende nyumbani kusalimia. Unanidai shilingi ngapi?
Bosi, naomba unisamehe.
Wewe! Unanidai shilingi ngapi?
mume wangu.
Stop! Napokuwa nazungumza kama mwanamume mwenye nyumba, basi sitaki usumbufu wa aina yoyote ule. Sasa basi, ukileta ujinga wako na upumbavu, utaambatana na huyu mjinga mwenzio. Kwa binti.
Sikudai chochote.
Basi safi. Kachukue vitu vyako vyote ambavyo vinakufaa, uondoke humu ndani.
Lakini naomba nafasi ya pili.
Kachukue vitu vyako vyote ambavyo vinakufaa, ondoke humu ndani.
Lakini mume wangu mbona,
Nitakupiga wewe. Nitakupiga Lucy. Sijawahi kushika mkono na kukufinyanga. Nitakuja nikupige mpumbavu. Ondoka. Nikisema ondoka, ondoka. Pumbavu nini? Sikiliza huyu mwanamke. Nakupa onyo ya mwisho. Sitoangalia kuwa nakupenda. Nitachukua maamuzi ya kiume sasa kama baba wa familia. Siku nikiona tena huyu binti yuko humu ndani, nataka utimize majukumu yako. Sikukuleta kuja kustarehe, nimekuleta kuja kunihudumia mimi.
lakini mume wangu si ndio leo sasa.
Toka. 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 Pumbavu. Naongea unaongea. Hivi wanawake wakoje? Wanataka walelewe vipi? Yaani mwanamke anashindwa kusimamia misingi ya familia, basi anaweza akasimamia misingi ambayo haikumleta kwenye familia. Wanawake wapumbavu kama nyie basi wanaweza huko wako madanguloni huko.
Mama la shoka. Mzima. Mbona umekaa asubuhi asubuhi umeamka umenuna hivyo? Mbona umeuvuta mdomo hivyo? Una shida gani? Ha? Unajua huu mlango sasa hivi tajiri hataki huo unafunguliwa. Muda wote huo anataka huo unafungwa. Ndio hapa nikawa nimekuja niuangalie kama kweli nimeuhakika umefungwa au upo free. Sasa nashangaa kumbe wewe ndio uwaga unapita hapa unaufungua, alafu mwisho wa siku yananigeukia kwangu mimi, si ndio? Eh? Huu mlango haufanye kazi kuanzia leo. Kwa hiyo ukitaka kutoka pitia huku.
Suma, mimi nimefukuzwa.
Umefukuzwa? Nani alikufukuza humo ndani hivi wewe? Wewe si ndio uliokuwa unaongea kila siku kwamba mimi ndo nitakuwa mtu wa kwanza kukupisha kwenye hii nyumba. Sasa imekuwaje leo? Mbona maajabu ya Musa kuyaona ya Firauni yenye mapembe? Jamani. Dada wa watu ulivyo mzuri leo sura imekushuka.
Nikwambie kitu. Amini usiamini, lakini naondoka.
Ah. Sasa yanafurahisha sana haya. Yaani wewe ndio ulikuwa unasimama kila siku hapo unasema ipo siku tutaona.
Yaani sielewi hata naenda wapi. Sielewi hata naanzia wapi naishia wapi.
Sasa kwani umelazimishwa kutoka humu ndani? Si una uwezo wa kung'ang'ania? Sasa wewe hujui unaenda wapi, alafu unatoka nje. Una akili timamu? Rudisha mabegi humo ndani bana. Wewe waambie kwamba bana mimi ya kama ni ujinga ule nimeuacha, simsingizii tena mlinzi. Sifanyi chochote tena. Sasa wewe ukiondoka sasa hivi unategemea unaenda kula wapi? Kila kitu kimepanda bei.
Nakwambia narudi nyumbani.
Au unarudi nyumbani. Sasa ulipokuwa unasema kwamba hujui utafikia wapi, ulikuwa unanikejeli.
Nilikupa moyo ila unanivuruga
Ufanani na hivyo vitu unavyovifanya.
haswa baby yo, jenga amani kwako ila baby yo, kwa nini moyo wako umeugawa pengine
Takulia ananiliza na mimi.
Mapenzi amenipiga na kitu kizito kwenye maisha ya ndoa kuna maigizo.
Nitakumisi sana.
Niwaambie,
Lakini siamini kama naondoka.
Unatakiwa uamini tu. Yaani bana.
Naondoka sijui naanzia wapi.
Unaanzia kwetu.
Lakini sawa sawa sawa, nitavumilia. Maumivu yaliyonikuta na kuamini ni mume bora, niliamini nina mke bora, sitasahau.
Mapenzi amenipiga na kitu kizito kwenye maisha ya ndoa kuna maigizo. Niwaambie, niwaambie,
nilikupa moyo ila unanivuruga, we nani haswa baby yo, jenga amani kwako ila baby yo, kwa nini moyo wako umeugawa pengine baby yo,
mapenzi amenipiga na kitu kizito kwenye maisha ya ndoa kuna maigizo.
Niwaambie, niwaambie,
Lakini sawa sawa sawa, lakini sawa sawa sawa, nitavumilia, lakini sawa sawa sawa, lakini sawa sawa sawa, nitavumilia. Maumivu yaliyonikuta na kuamini ni mume bora, niliamini nina mke bora, sitasahau.
mapenzi amenipiga na kitu kizito. Kwenye maisha ya ndoa kuna maigizo. Niwaambie, niwaambie.
Lakini sawa sawa sawa, lakini sawa sawa sawa, nitavumilia, lakini sawa sawa sawa, lakini sawa.